Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Ile zawadi niliyokuandalia ndio hii hapa. Chagua.
We, umekwiva. Umekwiva. Umeniwekea chula, piskali, walimbwende. Hivi kwa akili yako mimi nitachagua mmoja?
Nguvu yako tu. Hata ukitaka wote, chukua.
Wako watatu. Wanafaa kwa slisam. Unaijua slisam? Na wapa uno la sogojo. Humo tu, humo tu, humo tu, humo tu, humo tu.
Huko nyumbani moto bado unawaka, baba pamoja na baba mdogo, ila wale ndugu watayamaliza tu. Mimi acha niendelee kufanya uponyaji, bila hivyo mpaka kesho taifa zima litahubiri maombolezo. Lazima nihakikishe nazuia ule ubaya.
Shoga yangu, mzee Kilua kashaenda kuongea na ule mganga. Sijui itakuwaje.
Atakubali tu kwa sababu sio mtu wa misimamo sana.
Una uhakika atakubali?
Nafikiri atakubali tu.
Shoga yangu, mimi naomba akubali kwa sababu nimetokea kumpenda sana.
Wewe tena. Bwana wangu yule na nishamchumu.
Hata kama ni bwana wako, lakini tuna share.
Na share na nani? Shoga mengine akupite. Ka. Haya. Nimekubali. Ila kwangu ndo sana, kwako siku moja moja tu.
Acha roho mbaya. Kama umemzaa wewe.
Afu shogangu tumefuta ile michoro. Mwenye nguvu hapa akija tu tunapeperushwa kama karatasi.
Unataka nikutambue kama nani? Wewe sio mtu wa kuhudhuria vikao vya masomo. Upo nyuma sana. Kwa nini?
Samehe mzee Kilua. Sasa nimesharudi rasmi.
Kinachofanya usihudhurie vikao ni nini? Mpaka sasa kuna mambo mengi yametokea. Kioma amekufa. Muna amekufa. Hebu niambie.
Kioma na Muna wamekufa. Tatizo nini?
Nauthali amewamaliza. Lakini kubwa zaidi kuna mganga amekuja. Amejaribu kuchezea akili yangu. Na leo nina mission naye. Na kabla ya hapo kutakuwa na kikao.
Na mimi nitahudhuria kwenye kikao. He? Kumbe NAUTHALI mjukuu wangu. Ujambo?
Si jambo. Shikamoo bibi.
Naomba usiniue.
Kwa nini nisikuue?
Nina watoto, nina wajukuu wananitegemea.
Najikuta nakuonea huruma sana. Ila kubwa zaidi ninachokufanya nisikuue, huwa sikuonagi kimkao. Hebu kimbia huko.
He, we vipi? Mbona unakaa huko mapolini?
Nimekuja kurelax kikaoni.
Una lolote umalaya tu. Vipi umepata mpya?
Kuna mpya gani tena?
Yule mganga amekubali kuungana na sisi, ila ameweka kipengele.
Kwetu sisi ni sherehe.
We, usiniambie kama ameingia kwenye mtego wetu.
Kama ulikuwepo vile, Mzee Kilua ameniambia hiyo siku tupendeze.
Hilo limeisha. Vipi, Sasha umeongea naye?
Sina muda wa kuongea na kichaa kama yule, kwa sababu hiyo siku ni siku ya mashindano.
Kwa hiyo wewe unataka sisi tusichaguliwe?
Kila mtu anapambana na hali yake bibie.
Nimewaiteni leo hapa, jambo ni moja tu. Nadhani mnafahamu leo ni siku ya kukutana na yule mganga mpuuzi kwa ajili ya kumpa tulichomwandalia.
Mnatakiwa mpendeze wanangu. Sio mjilipue lipue tu. Muwe kama vichaa. Natakiwa mwende kule mpendwe. Alafu Sasha yuko wapi?
Sasha hayuko vizuri kiafya.
Kwa hiyo hatokwenda?
Nafikiri atakuwepo.
Sawa. Ila na mimi naenda.
Na wewe unataka ukachaguliwe?
Ndiyo, kwani kuna tatizo gani? Au huyo mganga ni mdogo?
Mama jishikilie, tena ukae kwa kutulia. Unataka kwenda wapi?
Mtoto koma. Mimi sio mtoto mwenzio. Na kuzaa huku nacheza netball.
Bibi, usiambiwe ukweli. Ile show ni kwa ajili yetu sisi. Wewe subiri wazee wenzio huko.
Sawa. Sasa twendeni tukajiandae sasa.
Acha hao waende. Mimi nina kikao na wewe.
Sawa.
Mzee Kilua, kwani tuseme una mademu wengi au vipi?
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi ni ex wako, lakini huna muda na mimi kabisa.
Sasa kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Sio kutakaje. Maex wanakumbushia enzi. Mimi nimekumisi.
Unanipa furaha moyo
Lakini si una mume wako wewe?
Acha kujifanya mdini wewe. Kipindi kile tupo kwenye mahusiano, mume wangu alikuwa wapi?
Kwa hiyo umenimisi.
Ndio nimekumisi.
Sawa. Acha tukamalize hili kwanza.
Sawa mpenzi wangu. Na mimi nitaenda kwa mganga.
Hapana. Acha waende wale watoto.
Kwa sababu gani? Kwani mimi sio mchawi?
Wewe si mpenzi wangu? Unataka ukachaguliwe na yule mganga ili weje? Kama hunitaki, ruksa twende.
Basi.
Nilikupa onyo na wewe unafanya nini?
Hamna. Mimi nimetoka kwenye mihangaiko yangu tu.
Acha kunidanganya. Nilikuona na bado ninakufuatilia.
Ni kweli mimi nimetoka kwa Mzee Kilua, lakini sijatoka kufanya chochote. Mimi nimekwenda kurudisha vitu vyao na nimeenda kuacha uchawi, na kuanzia leo sitaki uchawi tena.
Acha kunidanganya. Nilikuona vizuri. Nilikupa onyo kwa sababu nakuwa sitaki kukua. Kwa sababu wewe bado una familia.
Na kuahidi hilo jambo halitajitokeza tena.
Sura yako inaonekana bado unapenda uchawi. Lakini nikikuona tena cha moto utakiona.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Ile zawadi niliyokuandalia ndio hii hapa. Chagua.
We, umekwiva. Umekwiva. Umeniwekea chula, piskali, walimbwende. Hivi kwa akili yako mimi nitachagua mmoja?
Nguvu yako tu. Hata ukitaka wote, chukua.
Wako watatu. Wanafaa kwa threesome.
Unaijua threesome? Na wapa uno la sogojo humo tu, humo tu, humo tu. Lakini kwa sasa ngoja nichague watakao nifaa kisha niondoke nao.
Chagua.
Ngoja nichague. Majinisia, tikisa kibuyu kidogo. Majinisia, tikisa kibuyu kidogo. Majinisia. Ana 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 do kachani kabasto. Ana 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 do. We wana vichuguu, wana mitungi ya gesi, wameumbika kweli kweli. Mwenzangu na mie Mzee Kirua, mimi nimewachagua hawa. Hawa watanifaa kwenye shughuli zangu. Naenda kuwapa uno la sogojo. Umo tu, twendeni. We unakwenda wapi?
Asa nimefanya nini lakini?
Asiyehusika na show hapa ashuke. Chefu, domo kapochi.
Lakini mimi ni mweupe na rangi.
Hiyo rangi tu hata kunguru anayo.
Hao wote uliowachagua wanaumwa, wameathirika na virusi.
Watajijua wenyewe, naruka nao hivyo hivyo. Minyama kama hii ni iache, naruka nayo ni minyama tu. Woyo, naenda kuhangaika nayo, unaona wivu tu. Domo kapochi, chefu.
Mzee Kilua, ongea na huyu mwanaume. Kwa nini anafanya upendeleo? Kwani mimi nina ubaya gani?
Kipendacho roho kula nyama mbichi. Mimi sipo huko.
Mimi siwezi kuruka na kimbaumbau mwiko wa pilau. Umekondeana shepula jiti kama moja. Chefu, sio vitu vyangu bwana we, shepula jiti hilo. Umbo la moja, hata nifia kitandani huyu. Hawa wananifaa.
Sawa, ila ukae kwenye makubaliano.
Hilo usijali. Mimi nikisema nimesema. Wacha nikale vitu vyangu. Hi. Wewe, hebu inuka kwanza nione yaliyomo yamo. Inuka nikusaminishe. Usikute wanaume hawakupendi kwa ajili huna hata kichuguu, huna msambwanda, huna chula. Hebu nyanyuka. Hii bwana, mama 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 mama, geuka tena. Ha! Mama mama. Hii hii. Kama nakufananisha binti.
Ndio mimi.
Kweli kweli. Kumbe na wewe mwanga mshirikina kigagula. Mtoto mdogo mwanga mwanga. Uachi. Chefu. Sasa leo twende utafurahi na show. Show show. Tena wewe nakupakia mkongo wewe. Show show. Mpaka useme meme meme. Litakutokea puani. Twendeni.
Ah, lakini nimesahau mtaalamu.
Kuna nini?
Huu ndio muda kuelekea kwenye ile ajali ambayo tulizungumzia awali.
Hilo ni jambo dogo. Tunachelewa nini sasa? Twendeni chapkwa, niwahi nije kufanya show zangu.
Mtaalamu, naomba usitugeuke tafadhali. Na kama una wazo hilo, naomba twende wenyewe.
Wewe mbona hutaki kunielewa? Mimi nimekwambia niko na wewe bega kwa bega, lakini hutaki kunisikiliza. Unataka niongee na nini? Au niongee na makalio? Niko bega kwa bega na wewe mzee Kirua. Sawa? Hi. Jamani. Hi. Kuna kitu gani? Mbona naona kama hali ya hewa imechafuka? Kuna nini?
Nikuulize wewe?
Aku, mimi sijui. Nini hicho?
Kwani wakati unakuja awali hujakutana na mtu yote njiani?
Mtu. Mtu gani? Mtu.
Unatokea wapi?
Hey, we nani? We nani? Unaniuliza hivyo maneno ya kijasiri we nani? We mtoto mtu mzima. We mtoto mtu mzima. Chefu. Nani wewe?
Hii sehemu ina changamoto nyingi sana, kwa hivyo kuwa makini.
Niwe makini kivipi? Mbona sikuelewi? Hii, kweli nimekutana na kijitu kidogodogo, kitoto kifupi, kinaongea kwa ujasiri.
Na usali.
Nasari. Nasari ndo nani? Nasari skuli yao. Hii, nye vipi? Nye mabwege ni mbona mnakimbia? Mnakimbia nini sasa? Baada ya kwenda kufanya kazi mnakimbia kimbia. Mnaniacha mimi?
Familia, familia, familia,